Chini ya uongozi wetu wa Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, tulikaa tukawaza, huyu mwenzetu ametugeukaje? Amekuwa katibu wa section kwa miaka kadhaa. Tulipoingia sisi uongozi, tukasema Magembe tukae naye karibu, kwa sababu ana kipawa kizuri. Tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi, tumsogeze makao makuu. Tumefanya naye, na kwa kweli kipindi kile alikuwa ametulia. Baadaye tukampa kuwa mkurugenzi wa idara ya umisheni. Amefanya vizuri, lakini ghafla akaandika barua, mimi naacha. Sababu za kuacha, umri wangu umeenda na sasa nataka nihubiri Injili. Tukasema asante, lakini na sisi ni watu wazima, tukijua kwamba baada ya kujiondoa humu kwenye kamba hizi za uongozi atakuwa huru kweli kweli. Wakati tunaelekea kwenye maadhimisho, ndio tukakuta zile clips zinarushwa kuchambua uongozi wa kanisa, kanisa limeoza. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu mwenzetu anatukanaje kanisa na yeye yumo ndani ya kanisa? Maana kama utasema tuko ICU, manake tumelala kitanda kimoja au viwili tu kwenye ICU. Kwenda mwenzetu yuko pale na sisi tuko huku. Lakini katika mahubiri yakawa yanaonyesha ni TAG ndio yuko ICU, yeye ndio yuko mzima. Na kipindi kile kwa kweli TAG tungeliweza kuchukua hatua, lakini tukakaa tukasema, tusimguse. Tukimgusa huyu bwana watu watasema sisi tumemfukuza. Eh? Wacha tumuache. Tumepokea simu, message, nyinyi viongozi hamtoi tamko, huyu anatukana kanisa, nyinyi mmenyamaza. Sisi tukaambizana tunyamaze, tusijibu chochote. Na kwa kweli tulinyamaza, hamjasikia majibu yetu popote. Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG majumba sita. Mm. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Eh? Ni kama leo kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae. Eh? Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Eh? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani? Basi wakakaa naye kikao kule cha kwanza, cha pili, jimbo wakaja wakakaa naye, lakini msimamo wake ni ule ule. Tukapata jina rushwa mitaani na mtoto wake akasimama akatutukana. Sisi tumenyamazia tu. Eh. Sasa maoni ya kamati ya jimbo anasema pamoja na makabidhiano kufanyika vizuri, tumebaini mambo yafuatayo kuhusu mchungaji Magembe. Wazo la kuhama na kuanzisha dhehebu lake ni la muda mrefu sana, tangu mwaka 2014, kwani kwa ushauri aliopewa na viongozi haukuzaa matunda ya kubaki TAG. Ushauri waliokaa viongozi wa jimbo section hakuna. B, matamko kwenye mitandao kwa kanisa kuwa kanisa limekufa yanathibitisha wazo lake na kuichafua TAG. Kutukana kwa mtoto wake Yohana kwenye mitandao inaonyesha wazi ni chuki iliyopandwa dhidi ya viongozi wa kanisa, kwani mtoto Asingeweza kusema vibaya kama hajaridhishwa mabaya. Watoto wa Tanzania Assemblies of God, watoto ambao wamekulia sadaka, eh? Mi nafahamu watoto wangu wamekulia sadaka, eh? Na wamesomeshwa kwa nguvu ya sadaka. Klipu ile mi nilipoisikiliza nikasema lu, aya bwana, aachwe akaendelee na kujenga ufalme wa Mungu huko aendako. Huko aendako nje ya TAG, kwani ushauri wa kimaongozi wa kuhakikisha Magembe, mchungaji Magembe anaendelea kubaki TAG umefanyika sana pasipo mafanikio, eh. Halafu mahubiri yale yalikuja yakaungwa mkono na mtu fulani na watu fulani huko, nikashangaa kijana mmoja akatokea akatukana askofu wetu vibaya sana wakati tumefanya maadhimisho. Nayo watu wanasema jamani, simujibu. Tukasema sisi hatujibu. Alitukana sana. Mnajua nanyi mliiona hizo klipu hizo, eh? Kwamba tunaadhimisha pale hata Mungu hayupo, tumekufa. Alafu akataja kabisa mwenye uamsho hapa ni Magembe, na akatoa mwito, Magembe ondoka huko. Anaona wito ule umekubalika sasa, eh? Mimi nilikuwa nacheka wakati naangalia ile clip, nikasema huyu kijana huyu kijana huyu tena amejichomeka tu, hatujamchokoza mtu, anaingia tu kutukana askofu wetu hivi hivi, eh? Mwache, amekabidhi baadhi ya vitu tumeviona hapa, sisi tunapokea hivyo, tunajua ndo hivyo, ila pamoja na kwamba kuna hisia, kuna vingine, si pesa zimeenda kujenga huko. Mimi nawashauri washirika mliopo hapa, msiendelee kunungunika na pesa zilizoondoka. Mnanisikia jamani? Nasikia mmechanga, mmefanya nini, zimeenda kufanya nini. Ninyi nyamazeni na wala msifuatilie, wazee wa kanisa, msifuatilie chochote ili kuleta ugomvi huko. Ninyi ng'ang'aneni.